Na ni kusema tu nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Sio wabariki zaidi na watendee mambo mema. Thank you. Ngai akũrathime mũno na akufanyie mambo mema. Siku ya leo ni siku njema sababu ni jioni nyingine Mungu ametupea na ametupea sababu ya kutupenda. Na ninampenda mimi Jehova sababu ni mwema. Mungu hunipenda, Mungu huniongelesha, hunipea wema wake. Kwa hivyo ninashukuru yeye kila wakati. Bwana asifiwe. Hivyo awabariki sana na awatendee mambo ya ajabu, ya ajabu sana. Jana tulikuwa hapa, tulijifunza mambo mengi. Nashukuru dada sababu alikuwa amenipigia simu, niambia mambo ya mtoto wake. Na nashukuru Mungu sababu kuna kitu ameamua. Dada, unasikia mtoto wako ameamua uzidi kumwombea. Kumwombea ndio kwa muhimu. Dada, kuomba ndio kwa muhimu. Unapoomba mambo inabadilika. Bwana asifiwe. Na nilikuwa naambia mtu mwingine jana ya kwamba kama wewe mtoto wako alirudi shule na haukumwekelea mikono kwako nyumbani akitoka akielekea shule, ulikosea sana. Yaani alitoka na kuchukua nafasi ya kuwekelea watoto wako mikono, ulikosea sana. Bwana asifiwe. Sababu wewe ndiye mchungaji wako kwa nyumbani. Ulize your neighbor, ulifanya hiyo kazi wewe? Wengine wako boarding, wengine wako day school, ulifanya hiyo kazi? Kama huwezi aminika kuwekelea mtoto wako mikono, bado watoto wako unaogopa, lazima uwabariki. Unawabariki asubuhi wakienda, asubuhi wakirudi, unawabariki, unawaambia endeni na msome salama. Bwana asifiwe. Wewe kama mzazi uko na madeti nyingi sana za kuwa nazo na za kuangalia, na ndiposa nayo mambo izidi kuwa mambo mazuri. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana, kutendee mambo ya ajabu, awabu ya jioni jena tena jema tumepewa na Mungu. Na leo nataka tuongee mambo mengine. Jana tuliongea mambo ya merikabu na tukasema kuna merikabu mara mbili. Kama venye kuna merikabu mara mbili, ndio kuna washirika aina mbili kanisani. Kuna washirika ambao kabisa ni washirika na ni washirika ni wanafunzi wa Jehova, na tukaona kuna wengine raia kabisa, na tukagundua raia ni kusema nini, na tukaona hayo. Mimi najua ya kwamba usiku mzima umewaza, umewazua na umesaa gundua wewe ni nini. Ulize your neighbor amegundua yeye ni nani ama ni nini? Murie kana ni ethuthurĩtie akemenya we nĩwe kĩ. Ii ni tondu okorwo wĩ raia ndũrariga mũno, naye Mkristiano hakosagi kujulika. Na ni vizuri ueleweke ukiwa duniani, sababu ukienda na huko kunaendako hutaenda kuelewekea na huko. Unafaa kueleweka saa uko sawa, saa uko imara na saa uko na uzima. Bwana asifiwe. Tena jana Mungu akatuambia kwamba ametuondolea maroho yote ya revenge kwa nchi yetu, kwa makanisa, na already hiyo maroho ilienda na mto ziwa, na already ikaingia ndani ya nguruwe, ikaenda ziwani na ikaisha na ikasahaulika. Haleluya. Ndio Mungu ametuambia jioni ya leo, maroho mengi imetulia ama imeisha, imekufa na haina nguvu tena, hata ile ya kizito. Haleluya. Sio ni Jehova mama, tutupigie hiyo Jehova makofi mazuri. Ni kule Ngai matui alitunenea jana, hata wale wanajua kwamba kuna mambo ambayo ametuandalia. Na leo nataka tuongee mambo ya wachungaji. Leo nataka tuongee mambo ya wachungaji, pastors, reverends, bishops, senior pastors, servant. I want us to talk about wachungaji. Ya, leo sitaki tuongee mambo mengine. Na ndiposa tunapoongea mambo ya wachungaji, ni Biblia tuiongee, si ati naiongea sababu sio maandiko. Ni Biblia tuiongee na tuongee mambo ya wachungaji, ni sababu wakati wa kudanganywa umefika. Tell your neighbor, wakati wa kudanganywa umefika mwisho. Ngeithĩria your neighbor teko mwĩtigĩra, mwĩre mahinda ma kũhenio nĩ makinyĩte mũico. Mwathani arogocwo, mũngeithĩrie mwĩre nĩ makinyĩte mũico. Leo nataka tuongee mambo ya wachungaji ndio tuelewe ni mchungaji mgani unafaa kufuata. Haleluya. Ni mchungaji mgani wa kuondokewa mara moja. Ũtagũthira ũkiuga mũhoere we. Mahinda ma kũhoera atungatĩri nĩ makinyĩte mũico. Ndũrĩka kwanja itirabatara mahoya. Ngai arega mũndũ nawe mũrege wĩ gũkũ thĩ. Mungu amekatana kwa nchi yetu juzi na tukaona akikataa watu fulani na akawakataa na akawakataa mpaka wa leo wameenda nyumbani salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea leo hiyo mambo, nataka nikufungue macho ya kiroho, ni sababu dunia iko na mambo mengi na mimi sitaki udanganyike tena. Bwana asifiwe sana. Nataka ujielewe, uwe na nguvu ya kuelewa wachungaji, na unapoelewa utaweza kujua ni mgani wa kufuatwa, ni mgani wa kuacha aende peke yake kiraia, venye tulisema jana.
Na ni mgani sababu mambo mengi imefichwa muda mrefu sana, watu wanalaaniwa, watu wanaishi maisha magumu wakiwa tu kwa makanisa, na ni sababu wachungaji walikosa kujihadhari, kujielewa, na wanapokosa kujielewa wanafanya kondoo ziishi kwa shida. Wakati wa Mungu umefika, nchi ya Kenya makanisa ioshwe na yenye haifai iondokee, na wachungaji wenye Mungu hana na wao ama hana kazi na wao waweze kupumzika salama. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma Deuteronomy 11:29. Deuteronomy 11:29. Wewe mahali uko, Mungu akubariki sana unanisikiliza. Tuko hapa Kizito ndani ya boma fulani hapa. Ukiwa Matanya House gia tu kidogo. Ploti kadhaa tu utatukuta hapa mbele. Ile nyumba ambayo ilikuwa na shule ilikuwa inaitwa Rocky Academy. We are there inside. Tuko pale, tuko na revival ilianza jana na itaisha Friday. Kwa hivyo mahali unanisikiliza unakaribishwa sana. Tunapenda watu wote. Wewe hapo uko kwa biashara pia na uko na hizi simu kubwa, uko na the big phones. Ingia ndani ya YouTube utatukuta mahala pale. Ukiingia kwa page inaitwa Emmanuel Breakthrough TV ama Reverend Simon Njoroge Mutugu, you shall find our preaching there and teaching, na unabii mwingi sana ambao ni wa ajabu. Ukienda huko kuote utafahamu ya kwamba kuna Mungu anatupenda, na hapo tumefika amekuwa Mungu. Tena nikikwambia jana, area ya Kizito hatuna kanisa sisi, hatuna branch ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Kanisa yetu iko Dagamatu, pale Dagamatu stage opposite the garage. Dagamatu ni kule chini, hapo ndipo kanisa letu liko. Hatuna kanisa sisi hapa Kizito, na ni vizuri watu waelewe hivyo na waelewe hivyo, ni sababu ndio kunafaa. Na mimi ndio nasema hivyo kama the founder, na hakuna kanisa inafaa kuanzia bila mimi kujua. Kwa hivyo area ya Kizito hakuna kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Kanisa Emmanuel iko kule chini ambapo ni kule Dagamatu na kwingineko Kenya. Kwa hivyo ni vizuri muelewe vile, na mnapoelewa hivyo hamtaweza kudanganyika, mtaweza kuwa na nguvu tele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa tunapoendelea ni vizuri kusikiliza neno mahali huko, itakujenga na utasikia ni aje Mungu anataka na nyakati hizi na mambo na kanisa na viongozi wa makanisa. Soma 29 11:29.
Deuteronomy 11:29. Tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uendayo kuimiliki,
Bwana asifiwe. Ati atakapokuleta Bwana na akupeleka katika nchi anataka ukaimiliki. Bwana asifiwe. Ama anataka ukaikae,
ndipo uweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu,
Ndio uweke baraka katika mlima wa Gerizimu,
na laana iweke juu ya mlima wa Ebali.
Hapa msikilize vizuri watu wa Jehova. Dunia Yesu akienda aliacha milima mbili. Akaacha mlima unaitwa Gerizimu na akaacha mlima mmoja unaitwa Ebali. Milima hiyo yote iko na utofauti mkubwa sana. Ni sababu ni milima ambayo ni makanisa. Hiyo milima ni makanisa. Makanisa ni mara mbili duniani. Kuna Gerizim na pia kuna Ebali. Yesu aliziacha na akaacha kila pande wachungaji saba saba, wa saba wa saba. Na Gerizim ananena anasema ni ule mlima ambao aliacha baraka, mlima ambao unabarikiagwa, mlima ambao watu huinuliwa. Haleluya. Na pia kuna Ebali, mlima ambao ni kanisa pia, lakini sio kanisa iko na baraka ya mtu, ni kanisa ambao hubeba laana. Yesu anajua ziko zinabebaga laana. Haleluya. Ilo sio kesi kuonisho ikaine. Ulizo ya neighbor ziko na zinajulikana. Kunazo milima ambao ni za baraka. Unapokimbilia pale unabarikiwa, unainuliwa bila shida, bila wivu, bila ugomvi. Lakini kuna zingine ambazo ni Ebali, ambazo ni za laana na ambazo hata haziendeleagi, hazina kuendelea zenyewe, kanisa haziendeleagi, maisha ya waathirika haiwezi endelea. Haleluya! Ni sababu ni milima ambao hubeba laana, na laana ni kitu kibaya sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna mlima Gerizim ambaye ni mlima ambao ni wa baraka. Bwana asifiwe sana. Na hiyo milima yote lazima uelewe, na nikwambie ya kwamba mchungaji yote anapoanzia vyema Afike mahali awe na tamaa, nitakwambia mahali hapa maandiko itatuambia awe na tamaa fulani wa fulani ambao ni za kisetani, ni za kimwili. Huyo mchungaji ndiye anaanzaga vyema sana na Gerizim, anaendelea tu vizuri, lakini anafika mahali anaanza kupanda Ebali pole pole, anaanza kupanda Ebali pole pole. Na ngoja nikuambie, mchungaji anapoanza kupanda mlima wa Ebali, mlima ambao ni wa laana, anapofika juu pale, kushuka ni shida, kushuka inakuwaga shida na haiwezekanagi. Haleluya! Mũhunjia athũka nĩeka atĩa? Tena ũcio ũngĩ athũka nĩ athũka.
Athũka nĩ athũka.
Akipanda Ebali amepanda, na akipanda Ebali anahakikishaga ya kwamba hata kama ni wafuasi wake watakapojua kwa Ebali wakimwondokea ni kifo itawakataa, na wengine hawaondokagi na kitu, hata mfuko yao wanatoka pale wakiwa masikini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi mko na ushuhuda. Kuna mzee nilikuwa naye kanisani Sunday, tulisoma naye kanisa fulani, na huyo mzee mlisikia saidia wengine kukoniwa, juu mimi nimeikoniwa sana, nilikoniwa. Hivyo usichekele watu wameikoniwa. I'm one of those people who are conned in those areas in the Ebali. Na hata kama hatuko Ebali moja na nyinyi nyote hapa, kila mtu kuna Ebali alitoka. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja kuna Ebali alitoka maishani. Na ukasikia hiyo mzee alikoniwa 20,000 na alikoniwa na mchungaji, na mpaka wale wajai mrudishia sababu ni wa Ebali. Haleluya. Tena aliba lazima tujihadhari Ebali, mwambie hivyo. Mzee mwambie hivyo, lazima tujihadhari Ebali. Ebali ukigundulika uko na kipawa, unajaribiwa venye utauawa. Ukigundulika venye uko na biashara inaendelea, unaweza kukopwa pesa na kuongezwa na ulimi mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Ebali ni mahali pabaya, ni mahali parana, ni mahali tuliponyoka kifo, lakini tukafika Gerizimu tukabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanashangaga na wachungaji wengine hushangaa na mimi, kuliendaje maisha ikabadilika? Wewe ulinilaania kule Ebali, lakini Mungu alinikimbiza back Gerizimu na maisha ikabadilika.
Amen.
Ndukorie gwathire atĩa ndarathimirwo, no cio tũrĩ arathime.
Tũrĩ arathime.
Haleluya.
Amen.
Na mwenye alinibariki hakubakiza kitu kwa roho yake, andathimire arĩkĩtie.
Amen.
Tũrĩa Ngai mũnene
Ngai.
ayo tahotagwo tene. Nasema hivyo sababu kuna watu wanaulizaga, kwani Njoroge nilimfikiza hapa? Nilimwacha akiwa bisopu. Mimi sikuwa nimefika kiwango ya bisopu, nilikuwa nimepelekwa na watu na wakitaka sadaka ile siku ya mafuta. After siku chache nikaanza kugonjeka. After kuteseka na kuishiwa na maisha, Mungu akajileta dakika ya mwisho. Haleluya! Na akanipeleka kule gereza na akafanya nibarikiwe mimi, na akaniambia enda ukaangamiza ukiteketeza kazi yote ya shetani.
Amen.
Haleluya! Na uking'oa kabisa na upande watu wangu wasimame salama. Nimekuja kupata watu wa Kizito, nimekuja kupanda boma za Kizito, nimetumwa njoo nipande biashara ya hapa ililaaniwa inaanguka, hiyo kipawa, hiyo huduma, nimekuja kusema lazima isimame.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Maandiko inasema milima ni mbili, moja ni Ebali, ingine ni Gerizimu. Lakini Ebali nimekuambia ni kanisa hizo zote, Gerizimu ni makanisa, Ebali ni makanisa, lakini yote ni tofauti, sababu kuna yenye inabeba baraka na ingine inabeba laana. Haleluya! Na nitakwambia mchungaji ambaye amebeba laana huwa na maisha aina gani?
Amen.
Huwa na maisha aina gani? Nini wanafaa kuangalia kwake ndio ujue hata kama anakuambia Bwana asifiwe ni kisetani cha mtu. Hiyo ndio tunamenya umuthi.
Mamenye ũmũthĩ.
Msalimie mwambie tunawajua leo.
Tunawajua leo.
Haleluya!
Amen.
Mchungaji wa Gerizimu sio kora, sio tai, sio suti, sio gedhi, sio horo kubwa na kwa mama. Mchungaji ambaye ni wa Gerizimu anajulikanaga na mazao yake.
Hallelujah.
Hey!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia ni wa Ebali anajulikanaga na tabia zake na ile mazao ambayo anazaaga. Na ukiona mchungaji Mungu ameanza kufanya washirika ajue tabia zake mbaya, ameisha. Onyita hau ũmũthĩ ũguo.
Wĩkona Ngai areke mũmenye thĩna wa mũhunjia wanyu kwanja mehia ũkũigua haha ũkamenya Ngai nĩarĩkĩtie nake nĩkĩo arakwanĩkĩra nĩgetha ũre. Niĩ ndakirĩrĩirie handũ arĩa angĩ makĩũraga ngakirĩrĩria ngakirĩrĩria atĩ njeterere Ngai, handũ ha njeterere Ngai rĩ nĩ gĩkuũ gĩokire. Nikingojea Mungu ati akuja niokoe, ni kifo karibu inikute na karibu nikufe. Tena ũcio kagũrũ nĩ karĩgũteithagia ta mwĩre.
Kagũrũ nĩ karĩgũteithagia.
Msalimie mwambie Kamungu atakuwa anakusaidia.
Kamungu katakuwa
Haleluya. Mimi ndio nikuja kulaaniwa. Kulikuwa miaka 5 nikaachwa na wengine, nikaachwa, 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 nikaachwa. Mimi na mimi pale ndaigo njeterere Ngai oke. Oke igue, oke. Na arĩa angĩ morire. Mathire. Niĩ rĩ, o njetereire atĩ Ngai akanduta kũndũ kwa ngoma na Ebali rĩ. Niĩ nĩ gĩkuũ kĩa ndega. Hivyo ilikuwa inanikataa. Haleluya.
Amen.
Kutoka leo na ukienda nyumbani, uende uambie watu wote ukuwaona milima ni mbili, kuna Gerizimu na kuna Ebali. Na nimekuambia mlima Ebali Yesu aliacha baraka. Mlima Gerizimu Yesu aliacha baraka, lakini mlima Ebali akaacha laana. Uguo Ngai nĩwe kwĩ ahunjia thumbũri na nĩ kũrĩ gĩthĩna kĩa ahunjia.
Amen.
Matetigĩraga makĩũria atumia ene. Mũhunjia aroya mũtumia wene na ndaramaka. Wene na agathiĩ nake hoteli. Na Sunday receive wazibuke. Arara kĩ moko macio marara magĩka mĩtugo mĩũru. Sunday receive. Ũrareceive kĩ rĩu?
Kahaba.
Chairman, tutirareceive rĩngĩ.
Amen.
Leo ni hatureceive tena.
Hatureceive tena.
Mwambie hatureceive tena. Haleluya.
Tena.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia milima ni mbili, kuna Gerizimu ambayo ni ya baraka, kuna Ebali ambao ni ya laana. Na watu wengi sana wamelaaniwa. Nimegundua mpaka watu wengi wako na huduma ndani yao na vipawa, lakini sababu wako Ebali zimekanyagiwa mpaka na kobokobo. Andũ a Kristo Ngai nĩaramuona mamũtungatĩre.
Amen.
Kĩo nĩ muoyo.
Amen.
Thamaki ũrotagathira.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hakuna kitu mzuri kama kujua ukweli na ugunduliwe. Mungu aliniambia na Kizito, waambie watu kuna hatari. Kuna hatari imezingira Kizito na lazima iondoke. Kuna Ebali imekuwa ikificha jina sana, imeficha jina sana Ebali, lakini already imeitoa, imegundulika vizuri.
Amen.
Haleluya. Leo kanisa lazima tujue ukweli.
Amen. Lazima tujue ukweli.
Imekuwa imeficha jina, isigundulike ndio ikuje mara moja iweke jina. Tumeigundua ni Ebali.
Amen.
Na ilaani mtu huku, haiui, haikopi
Amen. Amen. Amen.
na haikoni, sababu ni za Koniman.
Amen.
Hey! Ezekiel ina Maandiko inasema ya kwamba ukiona ubaya nchi fulani uko karibu kuikuta ukose kusema, huo ubaya wote utakurudia. I am here to speak the truth as a prophet of God.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisikia ukweli utakuset free maishani. Mimi nitakuwa nimeoga damu ya watu wa Kizito. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu atasema hakuambiwa.
Amen.
Enda kitabu ya Tito sasa. Tito, Tito, Tito. Enda Tito haraka, Tito, Tito, Tito haraka. Titus, Titus, it is here. Tito 1:5, anzia 5. Tito 1. Sikiliza hapa vizuri. Ndio elewe mchungaji mwema. Mchungaji hapa atakupeleka na mbinguni. Atangoja baba yako baba ibadilike. Anavaa kuwa namna gani? Haleluya. Ukisikia hii mambo nataja hapa, mchungaji wako ako na hii mazao ama tabia hizi, nchi ya Kenya mahali tumefika, usingojee tena, muondokee sio wenu. Bwana asifiwe. Tito 1 mstari wa 5 soma. Nataka kusikia mambo ya watu wa kanisa, wazee wa kanisa na wachungaji wema wenye tunavaa kufuata na kuandama usiku na mchana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Soma.
Kwa sababu hii nalikuacha Krete
Kwa sababu hii nilikuacha Krete. Huyu ni Paulo aliacha Tito mahali mji fulani, area fulani, nchi fulani, akamwacha pale
ili uyatengeneze yaliyopunguka.
ili atengeneze yaliyopunguka. Yale mambo imepunguka, imevinyiliwa, iko karibu kuisha. Mtu wa Mungu, wewe ambaye unapenda Jehova uko baada yake, hapo umefika mwisho, ndio mwanzo wa Jehova. Haleluya.
Amen.
Kama umeipunguzwa, umeimalizwa, Umeilaaniwa, kapuka kibiashara, ikarudi chini, jua nini kinaendelea. Maandiko inasema huyu Tito akatumwa na Paulo na akaambiwa ule mja akisha ya kwamba ashughulikie mambo yote ambayo imepunguka. Kama kuna jambo limekupungukia maishani, limekupungukia, kuna Mungu anadiru nalo.
Amen.
Ayo sokere musamani ni uyu, tamura ni maikisi musamani ni uyu.
Nĩ mũcemanio-inĩ ũyũ.
Ah, mwende bwana musamani ni uyu.
Mũcemanio-inĩ.
Akaambiwa udiru na hiyo mambo Tito. Na Paulo mwenyewe eneo lile mambo yote imepunguka, iko chini, imepelekwa chini ya Shetani, uinue tena Kizito. Lazima muelewe, hauonekani tu hapa area hii sasa. By kesho ili kuelewa hii habari yote lazima itendea dunia mzima. We are international preachers, my friend.
Amen.
Hallelujah. Tulipoondoka Ebali tulifanikiwa kwenda ma internationally. Ndio tu international ithuĩ.
We're international.
Hey, ndio tu international ithuĩ.
We're international.
Akaambiwa angalia mambo imepunguka. Haleluya. Na ile mambo iko chini yaishughulikie. Tuko hapa kushughulikia. Hata kama upendo kwa mama yako ulipunguka. Tawe kanitha ũngĩthoma mũhĩtania na mũtumia. Mũhunjia akĩmwenda. Kana mũtiũĩ. Kanyi ndoragagwo nĩkĩ ndakĩũragwo ũyũ akĩendwo.
Shindwe.
Sema shindwe.
Shindwe.
Ahunjia wahubiri wanainua Kiambu watu madhabahu ndio wachukue aidha bwana ama bibi. Tunawajua vizuri. Na siku zao zimefika mwisho. Na tena ni Kizito even in the whole Kenya and in the whole world. Tulipokuwa tunaenda uchaguzi tuliambiwa freedom is coming. Tuna freedom sasa.
Amen.
Hatuguziki. Ndio tunaimba hivyo hiyo. Toria Ngai munene.
Ngai mũnene, Ngai ũtahotagwo tene na tene.
Ngai ũtahotagwo tene. Kenya yetu sio uhuru. Wakati tulikuwa tunahubiri tulikuwa tumejificha. Turandikirwo tũhunjie rĩu. Ciamani, koretigĩra. Freedom we have it now. Ya kwaria ma. Lazima tuongee ukweli.
Ukweli.
Ngai ndoragwo ora anjũraga ũyũ ũyũ.
Shindwe.
Tondũ nĩakĩũragangĩte ingĩ. Na akoraga mĩriga. Arĩkĩgagia tũthuri twene twakĩga.
Rĩngĩ mwena ũyũ.
Rĩu ona mũkathi akoma na kũu bara hwaĩ-inĩ arakora gathee gataranyitania.
Shindwe sana.
Hata watu wako chini ya watu kama wewe huwaoni. Amegangwa akagaki.
Hakika.
Hakika mtu ni mrembo kiguo, mama ya mtu fulani. Ni mrembo kiguo, lakini tabia
Hakuna.
kuna na sande. Ni Biblia inasema sio Kizito utasemea.
Amen.
Tunamjua vyema.
Amen.
Lazima tupiganie jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Kama Ukristiano Kizito, kuna watu walisema watu hataokoka, maisha yetu itaendelea, boma zitaendelea na biashara. Nataka nikwambie roho mbaya, mwisho wako umefika.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima watu wajue kuna Jehova. Endelea. Wewe umepungukiwa sababu ya magonjwa, ulirushiwa magonjwa, sukari na pressure. Kabla niondoke hapo, usipokuja nikuombee sauri yako. Mimi sikuombee ukue wa kanisa yetu. Mimi nakuota nikuombee maisha ya boma yako ibadilike. Uache kupungukiwa kifedha sababu ya magonjwa.
Amen.
Kuna Mungu anaponya na anainua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotii Bwana maisha lazima ibadilike. Soma hapo chini.
Na kuweka wazee katika kila mji kama vile
Na kuweka mzee kila mji. Ingine inasema ndani ya kanisa sasa. Mji kanisa ehe.
nilivyokuamuru.
Nilivyokuamuru wewe kuweka venye nilikuamuru ehe.
Ikiwa mtu hakushitakia, oh, sorry. Ikiwa mtu hakusitakiwa neno,
Ikiwa mtu hakustakiwa neno, sababu kiongozi wote hata kwa kanisa kama hii niko nao, hufai kuwa mtu wa kuzile ukisitakiwa tumambo tumambo. You have to be clean. Na nĩ mũgũthikĩrĩria wega andũ a mũnguhĩrĩria haha. Niĩ batiĩ kũigua riboti cia mũndũ njega hĩndĩ ciothe. Ti ũthira ũkĩnjĩra nĩ ngoma ũrakũhatĩrĩria handũ kona mũgũthe mateke. Kiongozi mwema hawai kushinda akishukiwa, akistakiwa stakiwa. You should be clean. Rĩu ũndigicĩria haha ndũrenda kũrĩha thirĩ wene wa nduka wa 200. Cindwe.
Shindwe.
Ũgwĩtio thirĩ wa 200 nginya rĩ? Ndũneane hĩndĩ ĩmwe ũrarĩre. Wĩkombaga ciringi magana. Ngaigua Ngaigua mwa mũtongoria akombete mũcirika mbia. Ngombera magana mana na wĩ mũtongoria kotarĩ na handabu. Nĩguo ndũbangĩte gũcokia. Mshirika mwema ama kiongozi mwema hafai kushinda akishukiwa shukiwa agĩgũtinda akĩorotwo nĩ tondũ arekire tũtarĩ twega. Abatiĩ gũkorwo very clean maũndũ-inĩ mo.
Amen. Amen. Mothe
Uliza your neighbor, wewe unajulikanaje area?
unajulikana aje?
Muulize unajulikanaje area? Unajulikanaje ploti? Andũ makũĩ atĩa kanitha-inĩ? To kanitha itũ nĩ nditiraga na mariboti ma andũ othe, ma andũ a kanitha ĩno makũĩ atĩa? To he mũndũ tokorwo he mũndũ wa pengine kuna mtu ulikopa miezi 6 na hujairudisha, uko na miezi 3. Ndũkanahothe sandi. Ambe cokanĩria ũrĩhe thirĩ ũcio. Mĩhothi ya mĩkora ndirenda. Wakombeirwo 200 atĩ ũcokie mũthenya ũyũ ũngĩ, ndũrĩ ũracokia. Ndũkanahothe sandi, ikara. Nĩtũtukanirie mũno nawe. Haleluya! Tell your neighbor you have to be clean. Kwa nini Mungu anamaliza wachungaji wengine na anasema wakemewe kabisa waende? Why? It is because of ni sababu ya nĩ kuorotwo na maũndũ mena ũtheri biũ na nĩ maronekana. Lazima usikue mtu wa kushinda ushuki. Ũgĩtira ũkĩorotwo na maũndũ maingĩ mana wanyu itũra. Ĩĩ, mwĩkĩrĩre waku andũ maugaga ũrĩa wa Emmanuel we. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aya rũciũ ũngĩ kwĩmenyerera kuma thaa ici. Ũgeka mwana kwĩmenyerera kuma thaa ici. Haleluya. Lazima uwe mtu clean, watu wakiona waone wokovu. Sio wokovu mchana, lakini jioni saa 1 uko kona fulani baya. Kwa anaga atia? Ndio sababu Mungu anawakataa wengine. Ni kazuri mchana. Haujage na mathia kuhuthira muhothi wa Sunday irabu-inĩ. Pepo cindwe.
Shindwe sana.
Wa muhothi ũgathitwara kĩrabu. Lazima mtu asiwe anashukiwa mambo, anafaa kuwa clean day in, day out. Otherwise nilikwambia jana utapelekana na mki mchezo dakika ya mwisho atakukataa.
Yes.
Na akikukataa atakuwekelea vita hujaiona. Agatũmana mũcemanio tondu waku. Na ũcambie tondũ nĩ Ngai na no ũgũcamba itũra. Warĩkia itũra wiki ũyũ YouTube-inĩ na Facebook-inĩ. Woneka Mombatha ũkerwo ũyũ ũrĩa ũyũ ũyũ. Endelea hapo chini.
Naye ni mume wa mke mmoja.
Naye ni mume wa mke mmoja, mzee mwema, pasta mwema, anafaa kuwa mke wa, anafaa kuwa wa wanu mke, mke moja, bibi moja. Mchungaji aikosa kutoshereka na bibi yake, uone na daidai twingine ona eno aligukora. Ona wikaria gwĩtĩ-inĩ, no alikumũrĩka. Na unajua mchungaji akiona kamoja aasi nako, unajua mtu mrembo ndugu, mtu mrembo ama urembo, ukiona mrembo leo, kesho utaona mrembo kuliko huyo umekuwa naye. Kama utiona guthiaga inyuĩ. Ukiona mrembo leo, hautakosa kuona warembo. Anasema kiongozi mama ama mzee mwema ni wa bibi mo ama pasta moja, get your neighbor, get there, get that. Tamwire menyerere uguo.
Imenyerere ũguo.
Ai, hapo umwambie vizuri, mwambie ashike hivyo.
Shika hivyo.
Pasta mwema, bishop mwema, reverend mwema, senior pastor mwema, anafaa kuwa wa bibi ama bwana mo.
Moja.
Niĩ wakwa nĩ ũyũ nĩguo ndĩramwĩrire. Ũyũ wa Naomi haha, na mbe hote ũyũ, ndahota ũyũ nĩngũhota arĩa angĩ.
Amen.
Twakũrũtana twakũrũtanĩra nyũmba wacoka ũgacoka ũthĩ. No ti kuga tũtiraiguithania nĩndĩronire ũngĩ na haha Ethiopia. Nĩ Musa rĩu nĩacerete Ethiopia atĩ akĩonanga mũguci kũu. A good pastor, a good leader must have one wife or one husband. Na tondũ nĩtũĩ athuri anyu inyuĩ na atumia anyu. Inyuĩ. Tero ũcio nĩ nĩ makinyagia hapo.
Kanyagia hapo.
Msalimie mwambie kanyagia hapo.
Kanyagia hapo.
Haleluya. Ũcio ikarania nake, ahĩnjahĩnjanie nake, anororanie nake, acogia mũcogianie, we nĩwe ũgũtura wenda thakare. Ũtira ũgĩtũnogia atĩ mũtirahotana, twĩke atĩa? Nĩ makiuga ndarahota, twĩke atĩa? Nĩmũhe ndũma na gĩtheri na njũgũ na njahĩ.
Nĩ mĩario ĩrĩkũ ũgũcokete kwaria itũũra? Lazima awe wa bibi moja ama bwana mmoja. Nĩ wathani. Kaĩ wokire ũgĩkora Ngai kanitha nĩkĩ? To niĩ nĩ nyumĩte haha na mũtumia ũyũ wakwa. Twĩkire ũhiki mũnene no ũhiki ũcio warĩ na thũ nyingĩ. Na nĩwe ndũranĩtie nake. We have 10 years now. Ndikari mĩkinyu wega. 10 years now to go. Na hatujaachana. Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nĩrute matũ ma gũtũra nake ũguo.
Amen.
Getha ndũrie kanitha.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tena nipa shika hivyo.
Shika hivyo.
Mjandee wewe mwambie shika hivyo. Wewe igua mũthuri waku ta mũka ĩ mũthuri ũcio anyitĩrĩrwo mũno. Ũcio nĩwe ũgũtũma kanitha ĩtũre.
Amen.
Ĩ ona ũkũhe mbia atigare arĩ owe. Ĩ ũkamwĩtaga my dear o ũrĩa kũhana.
Hallelujah.
Akuja kuniambia atĩrĩ mũhunjia tũremanirwo na ũcio ĩ na nĩ ndĩronete gĩthũrai harĩa ngĩhetũka. We ti Emmanuel. Uwe wa mmoja hadi kufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio Jehova wazee kushinda wakioawa. Unafaa uwe pamoja na utazareke. Kioa umeoa na hiyo imeisha.
Amen.
Hadi kifo.
Amen.
Na usiniambie ati alitoka nje ya ndoa, alitoka ukifanya nini? Alitoka ukifanya nini? Watu wengine, unajua alitoka nje ya ndoa na maandiko inasema itakayoachanisha wawili wapenda nao, sijui ni nini.